Ukisikia PP unakumbuka nini? Gari eh? Au pikipiki? Hapana, hii ni PP Poa Podcast. Mimi ni Ton Tiger na hapa tuna deal na masuala ya utalii, kupata experience na vitu vya namna hiyo. Na leo niko na mtalii wa ndani na lengo ni kupiga tu story na kupata hizo experience na story mbalimbali kutokea kwake, na yuko smart kinoma, lakini kubwa ni hivi, unapendelea kusafiri mwenyewe kwenda kutalii au ukiwa na team? Mambo vipi kaka?
Ah, salama kabisa.
Uko fresh?
Niko poa kabisa.
Mimi kama nilivyokuambia ni Ton Tiger. Wewe unafahamu kama nani?
Kwa majina naitwa Mbek Simon, ni mtalii wa ndani.
Okay. Maanake umeshawahi kutalii talii sana. Unajua ukiwa mtalii wa ndani tayari ushatalii wewe.
Yes.
Unapendelea zaidi sasa kufanyaje? Kutalii ukiwa mwenyewe au unapendelea kutalii ukiwa na timu ya watu?
Binafsi napendelea kutalii nikiwa na wenzangu, nikiwa na watu wengine. Yes.
Kwa nini sasa unapendelea ukiwa na watu wengine na sio peke yako tena?
Kwanza kabisa kuna mambo ya usalama, lakini pia kunetwork na watu, lakini pia kuongeza kujifunza vitu vipya. Yes.
Mimi kwa maneno ambayo ninasikia kwa baadhi ya watu, umeona, sio tafiti rasmi hizi, wanasema kwamba kadri namba inavyozidi kuwa kubwa, kuhandle inakuwa ni kazi kuliko akiwa mtu mmoja.
Yes.
Kwenye usalama hapo hiyo inakuwa imekaaje?
Unapoandaa safari kwenda sehemu, sawa, zipo taratibu ambazo zinafuatwa kuhakikisha kwamba jambo lako linaenda kuwa zuri. Kwa mfano kuna mambo kama ya usalama, zipo sehemu husika ambazo zinasimamia mambo ya usalama. Kwa mfano ukienda mahifadhini huko au ukienda popote pale, usalama ni kitu cha msingi sana, ni kitu ambacho kinazingatia. Kwa hiyo usalama unakuwa uko vizuri sana. Yes.
Kweli, na umezungumzia networking pia, kukutana na watu.
Yes. Yes.
Hilo ni jambo zuri sana.
Ndio. Kwenye swala la network, unaweza kukutana na watu tofauti tofauti, na hii inakusaidia wewe kutanua pia mawazo, unapata mawazo mapya kutoka kwa watu tofauti. Unapotoka kwenye eneo moja kwenda kwenye eneo lingine, unajifunza vitu vipya. Yes. Kwa hiyo
Okay, na kwa namna hiyo maanake umetoka sana. Hem, tupe experience ya sehemu moja ambayo ushawahi kwenda na ukaenjoy kuwa na hiyo team.
Experience. Labda niseme nilivyoenda Saadani.
Ndio.
Yes, Saadani National Park.
Ilikuwaje hiyo?
Yes, ni moja kati ya safari ambayo kwanza is like a good adventure, nilipata ni good adventure kwa sababu kwenye nyakati ambazo nimeenda kufanya utalii, mvua zilikuwa zinanyesha mbugani.
Okay.
So kama watalii tuli experience ladha ya safari ya kuwa katika eneo lile la hifadhi. Kama unavyofahamu mbugani, miundombinu yake wakati mwingine inakuwa ni ile iko very natural.
Yeah, sure.
Umeelewa? Iko ya kiasili, hata gari inavyopita, mara mtafika sehemu mtashuka, mtatembea. That the enjoyment ambazo tunazipata. Hiyo ni moja kati ya experience moja nzuri sana ambayo nilienjoy. Unajua pia gari lilituharibikia mbugani. Tulilala mbugani. Kama unavyojua experience ya kulala mbugani, kwa sababu wengi hawajakupata. Kuna mbu fulani hivi ambao I say
Hapo umezungumzia swala la kulala mbugani, nimekuelewa kwa nini unapendelea kuwa na group, kwa sababu ungekuwa mwenyewe napo.
Yes, ilikuwa kidogo kipengele, lakini ile kuwa wengi, ile involvement, mara huyu kasema hili, mara huyu kasema hili, kidogo inaleta comfort fulani, yes, kulingana na mazingira tuliyopo.
Sasa hapo ilikuwa ni kutokana na hizo changamoto.
Yes.
Ni kitu gani ambacho kilikuwa ni special zaidi ukiachana na hizo changamoto za mvua na barabara ambacho kilikuvutia zaidi Saadani pale?
Okay. Of course kwa hifadhi kama ya Saadani, let me tell you one thing. Ladha ya kuwa mbugani ni kukutana na hizo obstacles. Kwa mfano kama ile mvua kunyesha, that is the specialness. Yaani kile kitu ukiwa hivi labda mtaani au nyumbani ukipati.
Yeah, sure.
Umeelewa? Kile kitu ni special. Umeona? Lakini pia uzuri wa hifadhi ya Saadani ni hifadhi ambayo unapata bahari, lakini pia na wanyama.
Moja experience moja noma sana.
Umeelewa? Yes. Ni moja ya experience, ni hifadhi chache ambazo kwanza of course ni hiyo tu peke yake nafikiri kwa nchi yetu ya Tanzania. Yes. Kwa sababu Saadani ni moja kati ya hifadhi ambayo unaweza ukafanya utalii upande wa beach huku ukatembea kwenye fukwe za beach, lakini pia unaweza ukaingia mbugani ukajionea wanyama tofauti tofauti. Yes.
Kweli kweli. Na hujawahi kufikiria sasa kutoka mwenyewe ukiwa peke yako ili kujua pia na upande wa pili, kwa sababu unajua kweli upande wa kwanza tumeuona huko vizuri sana kwamba tunapata watu wapya, experience inakuwa ni nzuri, networking inakuwepo pale, lakini unazungumzia usalama, ukiachana na usalama ambao unatolewa Na lakini pia mnakuwepo kama team, kwa hiyo inakuwa ni easy hata nyie kujilinda. Hujawahi kutamani ku experience sasa kuwa mwenyewe uone nini unapata?
Of course, kadri siku zinavyozidi kwenda, kwa sababu mi bado ni kijana, si ndio?
Yeah.
Kulingana na hizi experiences za watu wengi nilizozipata, na mimi itafika hatua nitaoa, labda huenda labda nitaenda kuspend that time with my wife, ambao sitakuwa, yani unajua group ya watu wengi na group ya watu wawili ni vitu tofauti kidogo, eh?
Sure.
Yes, hiyo ni kama niko peke yangu, eh?
Kabisa. Ni mwili mmoja.
Yes, kwa sababu mnapoingia, yes, ni mwili mmoja. Kwa hiyo labda kwa siku za usoni nita experience, kwa sababu ku experience vitu vya tourism ni kitu kimoja kizuri sana, kinatengeneza comfort moja nzuri sana ya akili.
Sure.
Yes.
Na uzuri tuko na mtalii wa ndani ambaye anatupa experience kwa ukubwa wake, na kwa mujibu wake kabisa anasema kwamba ametembelea sehemu mbalimbali. Sehemu ambazo umetembelea, mwamko wa watalii wa ndani unauonaje?
Kikweli Watanzania tumeamka. Mama Samia katusaidia sana kupitia filamu yake ya Royal Tour.
Ndio.
Kusema ukweli, Watanzania wameamka kwenye hifadhi mbalimbali. For example, Saadani. Watu tunaenda Saadani. Tunaenda kuangalia vitu vilivyopo Saadani, watalii wanamiminika. Tena Watanzania na wengine pia kutoka nchi mbalimbali wanakuwepo pia. Lakini kuna hifadhi kama Mkomazi, pia watu wanaenda, watalii wa ndani, tunamaanisha Watanzania na wengine kutoka nchi tofauti tofauti, waenda kujionea aina mbalimbali za vivutio ambavyo vinapatikana katika hiyo. Lakini pia eneo lingine Saadani, I mean Saanane. Unajua Saadani na Saanane ni hifadhi fulani ambazo zina Yes, Saanane pia kule kuna mandhari nzuri.
Majina.
Kuna sehemu moja inaitwa Jumping Stone. Yes, ni moja kati ya sehemu ambazo ni nzuri sana. Una enjoy mandhari ya Ziwa Victoria. Umeelewa? Lakini pia utaenjoy sehemu za wanyama. Lakini pia utaweza kujionea vitu mbalimbali, aina mbalimbali za samaki. Kwa hiyo ni sehemu ambazo ni zina mvuto, watu wanaenda sana kwenda kujionea na kujifunza vitu mbalimbali vya ekolojia. Yes.
Lakini sio mbaya. So unaweza kuwaambia nini Watanzania ambao bado wenyewe hawana huu mwamko wa kwenda kutalii, wanaamini kutalii ni vitu vya wazungu zaidi?
Watanzania wenzangu, mimi kama mtalii wa ndani ambaye nafanya utalii wa ndani katika hifadhi mbalimbali za taifa ambazo tumejaliwa nazo na Mwenyezi Mungu na Mungu katupendelea sana. Ni wasii tu tujaribu kutembelea tukajionee mambo mazuri yaliyopo katika hifadhi zetu. Utaenda kujifunza mambo mbalimbali. Kwa mfano, kuna hifadhi kama ya Mkomazi National Park, utaenda kujionea moja kati ya wale big five ambao wanafahamika duniani kote. Namzungumzia faru. Pale utakuta aina mbalimbali za faru. Ushawahi kuona faru albino? Ushawahi kuona faru mweusi? Au wote ni aina za faru ambazo utawapata ukiwa Mkomazi National Park. Lakini kwa upande wa Saadani kuna hawa ngiri hawa, utaenda kujifunza vitu vipya. Utakutana na ngiri ambao wanaishi na watu. Yaani ukikaa kule hifadhi na jamii ziko karibu. Kwa hiyo utaenda kujifunza hiyo experience kwamba inakuwaje ngiri na binadamu wanakaa sehemu moja. Hii experience nilienda pale baada ya kwenda kupanga moja kati ya sehemu ambazo nilifikia. Nilipanga sehemu, yani namaanisha sehemu za malazi, nikajikuta nimelala na ngiri ndani. Sasa hii ni moja kati ya kitu ambacho siwezi kukisahau. Hizi ni experiences zote ambazo unazipata. Ni vitu ambavyo utaenda kujionea na kujifunza. Lakini pia hifadhi ya Saanane, kuna sehemu ambayo ni inaitwa Jumping Stone. Ni sehemu ambako unaiona mandhari ya Ziwa Victoria kwa uzuri zaidi, lakini pia unaweza kupata picha nzuri, unaweza kupata experience moja ambayo haitakaa isahaulike katika maisha yako. Yes.
Hifadhi ya Saanane. Mimi nimevutiwa kwenda huko jamani, na experience ni nyingi, ni nyingi kama ambavyo unaona. Kulala na wanyama kwa karibu sio jambo dogo. And mimi pia najipanga kwenda huko sababu hii ni PP, ni POA Podcast na mimi ni Ton Tiger, tunauzungumza utalii. So kuna siku utakutana na mimi Saanane pale. Shukrani sana bwana Mbeki Simon.
Nashukuru sana Ton Tiger.
Sawa, asante pia wewe ambaye unanitazama na tumeweza kuona experience ya bwana Mbeki Simon. Ametueleza yeye anapendelea zaidi kwenda kutalii na group, kundi la watu. Vipi wewe unapendelea zaidi kwenda mwenyewe au na group? Kwa sababu kila mtu ana mtazamo wake. Tuambie kupitia our Instagram Poa World Nimepatia?
Rudia hiyo, tuambie kupitia, lakini you can drop your comment.
Ubavu. Umeona eh? So wewe mtuambie na wewe unapendelea kwenda kutalii ukiwa peke yako au ukiwa na timu ya watu wengi? Tuambie kupitia Instagram, TikTok, X na YouTube kama Poa World. Umeona, then tutapita na ujumbe wako kwenye session inayofuatia. Mimi naitwa Ton Tiger na hii ni Pipi Poa Podcast. Naam, hii ni experience kutokea kwa Bwana Mbeki Simon na ametueleza vizuri jinsi ambavyo anapendelea kwenda kutalii akiwa na kundi la watu kuliko kwenda peke yake, lakini ametupa ahadi kidogo hapa kwamba siku zijazo akiwa na ubavu wataenda naye kutalii. Hiyo ni ya kwao peke yao. So wewe unapendelea nini zaidi, kwenda mwenyewe au kwenda na timu ya watu? Tuambie kupitia mitandao yetu ya kijamii, tunapatikana kama Power of Africans, na sisi tutapita na ujumbe wako vizuri kabisa. Tukutane kwenye session ijayo. Mimi naitwa Ton Tiger na hii ni Pipi Poa Podcast.